DS in the Morning. Good morning, karibu sana DS in the Morning. Mimi naitwa Vance tu, tayari nipo ready kukusogezea updates zote ambazo zimefanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Moja kati ya mchongo mkubwa ambao wiki hii utaenda viral sana ni kuhusiana na exclusive interview ambayo imefanywa na Dozen Selection kwa Nandy, na amezungumza mambo mengi sana ikiwemo ratiba yake ya ibada, au sio? Nandy ameenda far kusema kwamba anategemea sana maombi kwenye maisha yake, lakini ratiba yake ya kanisani imekuwa inayumba tangu amekuwa mtu maarufu sana. Stori yake ya kwanza alituambia pindi tu anapofika kanisani watu wote wanageuza macho na kumwangalia. La sasa hivi kwa sababu yuko busy hawezi kwenda tena nyumba ya ibada, au sio? Hii issue imekaa vipi? Nandy ananyosha maelezo kupitia DS in the Morning.
Na kama miezi mitatu miwili niko very busy, kila weekend nashindwa kwenda kanisani. Lakini naamini nasimama hapa kwa sababu ya maombi ya mama yangu. Na sometimes najishtukia da, naambia kabisa watu ambao niko nao, hii kanisani. Siendi kanisani kabisa, sikuwa hivyo kwa sababu kipindi hicho show zilikuwa haziko nyingi, safari haziko nyingi, najikuta Jumapili ni lazima niende kanisani. Hadi katikati za wiki naenda kanisani. Lakini sasa hivi nimekuwa busy kiasi cha kwamba hata kanisa siwezi tena kwenda. Kwa hiyo ni mamangu alivyoniambia nimekuombea leo. Andika labda maombi yako 12, vitu ambavyo unavitaka kwa mwaka huu vinaenda vinaombewa. Yaani ni mtu ambaye ananiombea sana.
Mara kadhaa Shilole amewekwa kwenye listi ya wanawake wapambanaji sana pa Dar es Salaam, lakini leo nataka nikusogezee mchongo kuhusiana na Shilole. Amenyosha maelezo kwamba Bongo Movie anaitazama vipi na je, yuko ready kurudi kwenye Bongo Movie. Lakini mbali nayo amepromise kitu kimoja tu hivi kuhusiana na sanaa ya filamu nchini Tanzania. Achilia mbali comments nyingi ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sanaa Tanzania, Shilole anayapi na amenyosha maelezo kupitia hapa DS in the Morning.
Kuigiza sasa hivi kwa sababu labda kama movie zikisimama zikiwa zinaenda ndo nitaigiza. Lakini bado soko la movie halijasimama. Yeah.
Ushai kucomment kuhusiana na soko la movie, labda wishing yako unatamani uione wapi tasnia ya movie?
Natamani sinema zirudi kama zamani, kipindi cha Marehemu Kanumba. Ziuze, ziwe na pesa, watu waangalie kwenye TV. Sasa zimezidi sana Telemundo, sijui masinema, sijui nani hao wengine wa vipindi gani, Masultani, sijui na nini. Natamani sisi ndio watu wanawahi, kama kipindi kile watu wanawahi kuangalia kipindi cha mambo hayo. Sasa hivi tumeachia gap, wamekuja watu wengine. Sasa yani natamani sana TV zetu zizioneshe sisi tu wenyewe. Tukianza kuwakubali watu utawala mwingine, tunakubali kutawaliwa.
Huoni kwamba wewe kuwepo nje ya sanaa labda ndio kumefanya watu waangalie Sultan na Telemundo?
Nitaanza kama ndo hivyo. Kama chanzo ni mimi, basi narudi kwa mikono miwili, miguu yote.
Update nyingine ni kuhusiana na issue ambayo inamkabili nguli wa R&B duniani anaitwa R. Kelly. Watu wengi wameenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa na discuss kuhusiana na R. Kelly, na leo kupitia DS in the Morning nataka nikuambie kuhusiana na mchongo mmoja about R. Kelly. Ni kwamba jaji ametoa nafasi ya dhamana kwa R. Kelly, na kiwango ambacho kimewekwa kuhusiana na mdhamini au dhamana hiyo yote ya R. Kelly ni sawa na bilioni 2 za Kitanzania, lakini atatakiwa kulipa shilingi milioni 200 ili kutoka rumande. Nguli huyo wa muziki duniani atatakiwa kufika tena mahakamani hapo Februari 25 mwaka huu. Hata hivyo, atatakiwa kuwasilisha hati yake kusafiria na kutokuzungumza na mlalamikaji yoyote kwenye kipindi chote cha dhamana. Hii ni moja kati ya mchongo mkubwa kuhusiana na R. Kelly na dunia yote inajua kuhusiana na R. Kelly. Usiku wa kuamkia Jumapili ilikuwa ni birthday ya Floyd Mayweather, au sio, akiwa anatimiza miaka 42. Sasa rapper Tyga anaingia tena kwenye headline baada ya kugombana sana na mtu mmoja ambaye alikutana naye kwenye birthday ya Mayweather, au sio? Wadadisi wa mambo wanadai kwamba Tyga alikuwa na beef kubwa sana na mtu huyo. Mtu huyo hajafahamika jina la Fasta Fasta, lakini video mbalimbali pamoja na taarifa za awali zinasema kwamba Tyga alivyofika kwenye birthday na kukutana na mtu huyo walianza kuraukiana na kupelekea mpaka walinzi kuingilia kati. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Tyga alionekana akitaka kuchukua bastola ya mlinzi wake na kumshoot mtu huyo. Hiyo ni moja kati ya mchongo mkubwa sana ambao sasa hivi unazungumzwa kule Marekani, na nimeona nikusogezea hapa live kupitia DS in the Morning. So Tyga anarudi tena kwenye headline baada ya juzi kati kurudi tena kwenye headline na kurudishwa na Soulja Boy pamoja na Blac Chyna. Asante sana kwa kuendelea kucheki mtandao wetu wa Instagram. Unaweza kutufollow kwenye Instagram account Dozen Selection, pia na kutucheki kwenye YouTube kupitia Dozen Selection. DS in the Morning.